Muda kama na huu nimeamka kwa amani na salama. Naomba unikingie hewa zote za kutoka huku na huku kaskazini Naomba Mungu unishindie pepo zote. Basi Mungu najiweka mikononi mwako kwa siku ya leo, unijaze nguvu kama mtumishi wako. Amen.
Odi.
Karibu, pita mlango kwazi.
Asante. Sasa hizi mchungaji.
Salama. Niwasaidie nini?
Mchungaji, mimi na matatizo ambayo yamenileta hapa. Mdogo wangu hapa ni mgonjwa. Anasumbuliwa na yani kiakili hayupo sawa. Hayuko sawa. Naomba unisaidie mchungaji, maana usiku sijui Kiingereza, sijui malugha mbalimbali, yani nashindwa hata kuelewa mdogo wangu amepatwa na nini. Ndio nikaona leo isiwe mbaya nimlete kwako.
Oh.
Anaitwa Esther.
Esther. Okay. Brenda.
Be mchungaji.
Tambua kwamba Yesu ametujia hapa ili kutufia.
Amina.
Na amesema nendeni mkatangazie mataifa ili wawe waamini wangu. Usijali. Sisi tunaomba, Mungu anatenda.
Amina baba.
Esther, piga magoti. Na kuamuru piga magoti. Thank you Jesus.
Bwana wa majeshi, Mungu akuita na kuitika, natoka katika mwana na kifaranga chako Esther, kilichokuwa ndani mwake, namleta Esther mikononi mwako, vitu vilivyokuwa ndani yako.
Amen.
Ah! Shit. Pokea upako huo. Hii kimenikula meno kwa la wewe. Katika jina la Yesu Kristo nakuombea, toka, toka, toka. Umetumwa? Chunga nikuoneshe sasa. Chunga nikuoneshe.
Pastor na Kibela ni wa kunisaidia mimi jamani, amenikuta.
Alafu wewe ukome na ukomazike kunileta fasi chafu kama na hii.
Mdogo wangu mimi nakusaidia.
Hebu tuondoke mbili. Lione sura lake.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sasa nimekukuta. No.
Tatizo gani pastor?
Yaani kuanzia leo mimi naacha upasta.
Jina la Yesu Kristo.
Naacha upasta. Mimi naacha upasta.
Unauachia nani?
Hivi
Mafuta uliyopakaliwa tuyapatie nani?
angalia mwingine kupatia. Mimi naacha kabisa. Hivi nikuulize swali, wakati walipompiga Yesu, hatarudi tena kwa zile fimbo?
Atarudi bila shaka.
Atarudi. Akili yako yenyewe wewe. Mimi naacha upasta. Kuanzia leo wallahi, naacha upasta. Mimi naenda kwa Muislamu huko.
Kwa jina la Yesu Kristo, pepo kutoke kabisa. Sikiliza nikwambie pastor, hiyo ni imani haba. Ni kitu gani kilikukumba mpaka unaacha upasta?
Imani haba. Mimi nakuliwa meno mimi. Mimi nakuliwa meno. Nauliza mimi nakuliwa meno.
Meno? Nani akakukula meno?
Mimi nimeshakwambia naacha. Mimi kumekuja mtoto pale tena mapepo. Sijui mapepo gani, kwenda eti namuombea, mara kanikula meno, mara pili yote. Mimi pasta mimi naacha.
Kwa jina la Yesu Kristo. Chunga nikupatie neno moja ambayo umesaulika. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kitu gani kilichosababisha unakuliwa meno hicho? Kitaniona mimi pastor. Nikizani unanifahamu. Twende kwa mtoto. Unionyeshe naye.
Twende. Yatakukuta.
Acha ndaenda nazo.
Sasa umepewa mamlaka ukanyaga nyoka. Mimi nitatafuta hiyo nyoka ukanyage nione kama itakuuma wewe. Twende.
Eti nimepewa mamlaka. Mamlaka gani wewe?
Yesu atatenda.
Yesu tenda.
Mwambie Yesu atatenda milimani. Mwambie Yesu atatenda.
Tumeshafika, atatenda.
Mwambie Yesu atatenda.
Atatenda.
Ni hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uliye juu hai, wewe uliyekuwa katika kiti cha enzi, tunasema upango huu, katika upango huu mkono wako uonekane kwa jina la Yesu Kristo. Acha upako wako uonekane, nguvu za giza zikimbie, pepo za kuzimu, pepo za anga, pepo za bahari zilizotoka kwa wachawi zote tunakimbiza, nguvu za giza tunaondoa. Kwa jina la Yesu Kristo, lika po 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 shamba pokole kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, onekana mahali hapa, ukanyaga mahali hapa, mkono wako ufanye kazi mahali hapa. Nahitaji mtoto huyo, pepo zilizomwingia ndani zitakaponiona zikimbie, zikimbie, zirudi makaburini. Yesu Kristo, naomba naamini, nionyeshe mtoto huyu yuko wapi.
Mtoto njoo huyu huku. Umeenda huko.
Nguvu za Mungu na wataona mkono wa Mungu. Kuanzia siku ya leo anapokea uponyaji na nyumba hii yote Mungu atashukia ndani.
Amina pastor. Mtoto njoo yule kule.
Sema amena.
Amina. Eh? Mtoto kukula na meno wewe. Unadhani ni mtani? Twende.
Oh, karibu wageni, karibu.
Asante sana.
Karibu mchungaji, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Mtoto mwenyewe ndio huyu.
Ndio huyu. Njoo.
Kwa jina la Baba aliye juu mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema neno, neno ndilo litakalotoa huyu mtoto majini, mapepo, kila aina ya nguvu ya giza liondoe. Naita nguvu kutoka mbinguni, naita nguvu kutoka mbinguni, naita nguvu ya Mungu iondoe kila pepo, pepo za kwa jina la Yesu Kristo. Jina limetukomboa, jina liondoe kila aina ya nguvu ya giza kwa pepo, pepo toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mchungaji, meno yetu niletea madhara.
Shikilia hapa, shikilia. Hiyo meno haitafanya kazi tena.
Amen.
Hii imekwisha, hii imekwisha. Pastor, usiogope tena.
Sio.
Mkono wa Mungu umeshashuka, umeshatenda kazi. Nilikuwa nakwambia nitakapofika pale ndafanya miujiza na Mungu ataponya. Amushai.
Nini?
Lamushai.
Pastor, tuachane makazi. Hiyo ni kazi yako. Wewe umetoa. Wote sasa muamshe.
Oh oh. Hii moya hii. Mbaya.
Sio unamwamsha pastor?
Wewe ni mchungaji, pastor, mwamshe.
Pepo iko.
Dada, ni nini? Mbona niko hapa?
Oh, Mwenyezi Mungu abarikiwe.
Yaani nimekuwa nini kusema useme hivyo? Mbona unaogopa? Dada, ni mimi.
Oh, mdogo wangu. Mchungaji jamani, mchungaji. Mchungaji, mdogo wangu amepokea upako. Oh, mchungaji.
Pastor, shikamoo. Bwana Yesu asifiwe.
Hey, Mungu.
Amen. Umepona?
Kwani nimekuwa na ugonjwa?
Yupo fiti huyu mchungaji.
Kwa nasema kama ndamuponyesha tu.
Mchungaji, simama.
Esther ni wewe?
Mchungaji usijifanye kama Mario jamani.
Mimi niko sawa tu, niko sawa. Yaani.
Asante Mungu, asante Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu.
Amen.
Tumekuita ukatusikia. Jina lako libarikiwe. Wewe ndiye Mungu tunayetegemea, tegemeo letu. Oh Mungu, sijui niseme nini, ila kitu ninachokisema, nyumba hii uende kui